Zimekusanywa na kupelekwa kwa tume ya IEBC kwa kuidhinishwa.
Baada ya kupelekwa kwa tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi itafanya ile ukaguzi wa sahihi hizo. Kikatiba lazima sahihi hizo zifike milioni 1, zitimie milioni 1 kuendelea. Sasa baada ya sahihi hizo, ule bill wa BBI wenyewe utapelekwa kwa bunge za county zote 47. Then baadaye sheria yasema ni mabunge 24 kati ya 47 ambazo zikipitisha mswada wa BBI, then kutakuwa na ndio sasa itakubalika the question, swali lenye litawekwa pale kwenye referendum lichapishwe, then twende kwa the uchaguzi sasa wa referendum. Shida iko pale kidogo, manake kuna counties za bunge la kaunti ya Uasin Gishu na Nandi ambapo washawasilisha kesi kotini, na swali yenye wanataka mahakama ya upeo ichambue zaidi ni kwa bunge, kwa sababu katiba iko imetulia kidogo, kumaanisha bunge lapitisha aje. Wanataka koti ya upeo, yani Supreme Court, itoe mwongozo jinsi bunge zitapitisha hizo. Wanataka either thuluthi mbili ama just ile wengi wa bunge wakichagua. So ni kitu inaweza leta tashwishi kidogo, lakini iko kotini already. Sasa hatuwezi ongelea maneno yenye tayari yako pale kotini.
Na pengine athari ya kesi hiyo kuwa pale kotini kwa mfumo wenyewe ama katika hatua yenyewe kutakuwa na athari ipi, ama hatua yenyewe itaendelea kwanza ilhali kesi yenyewe inaendelea?
Kesi mahakama haijatoa mwongozo wote wa kusimamisha mchakato wa BBI. So mpaka wakati wenye mahakama itatoa mwongozo ama uamuzi wao, itaendelea. Hakuna kitu inasimamisha kuendelea kwa mchakato wa BBI.
Na ningependa turejelee kidogo kuhusiana na huu mfumo wa BBI wenyewe, hatua ambazo tayari zinachukuliwa sasa hivi. Na hivi majuzi tuliona ya kwamba sahihi zenyewe zilikabidhiwa kwa tume ya IEBC kwa kuidhinishwa. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na kuidhinishwa kwenyewe. Je, ni kipi ambacho IEBC sasa hivi inaangalia katika zile sahihi ambazo tayari zimekusanywa?
Serikali ya kuanga na mfumo wa signature ya mtu ukitimia miaka 18 kuendelea. So kitu kile IEBC wanafanya ni ku verify zile sahihi kwamba huyu Okinyo ndiye hii ni sahihi ya Okinyo, hii ni sahihi ya John, hii ni sahihi ya kiukweli. Manake sahihi mtu wote anaweza weka sahihi pale. Yeah.
Na pengine kuna hili swala la kwamba lazima yule ambaye ameweka ile sahihi awe ni mpiga kura ambaye amesajiliwa. Je, maswala kama hayo, ikiwa pengine IEBC itapata kuna matatizo katika sahihi zenyewe, ni kipi ambacho kitafanywa pengine ama ikizingatiwa kwamba sahihi ambazo zinahitajika tayari zimepita kwa kiwango kikubwa, basi inamaanisha kwamba ikiwa sahihi moja ama kiwango fulani kitapatikana kina tatizo, basi watarejelea mfumo wenyewe ama sahihi yenyewe inaondolewa na kumaanisha kwamba idadi inazidi kupungua.
Sahihi inaondolewa. Kama kwa sasa ile kamati andalizi ya BBI inaongozwa na Bwana Junet Mohamed na Mheshimiwa Dennis Waweru walituambia wamepata sahihi milioni 4. So sahihi ambapo kwa hizi sahihi milioni 4 wakipata yenye ni mbaya ama haiandamani na ule mwenye aliyetia sahihi hilo, then itaondolewa. Shida itatokea wakati ambapo hizi sahihi zipungue kutoka milioni 4 hadi chini ya milioni 1.
Milioni 1. Aha.
So kama itatimia, kama itaenda chini ya milioni 1, then mjadala huo utaishia pale. Kama waweza kumbuka, kuna wakati the former Coalition for Reforms and Democracy, ile wakati kuna wakati walikusanya sahihi hizo, lakini hazikutimia milioni, wakitaka kubadilisha vipengee fulani kwa katiba. So kama haitafikia milioni, then mchakato huo wa BBI waishie hapo. Manake sheria yasema lazima ukuwe na sahihi milioni kuendelea. Yeah.
Hivyo basi hakuna kupewa nafasi ya pili warejee pale kujaribu kuwashawishi wananchi kutia sahihi zaidi.
Hauwezi. Hakuna hilo dirisha la kufanya hivyo.
Naam. Na tukizungumza kuhusiana na, umesema ya kwamba baada ya sahihi zenyewe kuidhinishwa, basi zinapelekwa katika mabunge ya kaunti ambapo zaidi ya 28 yanastahili kuwa yameidhinisha kuwepo na ile kura ya maamuzi. Baada ya hapo tunatarajia kwamba kutakuwa na ile kura ya maamuzi. Pengine kulingana na sheria, muda ambao unastahili baada ya sahihi zenyewe kuidhinishwa, mabunge ya kaunti kukubali ya kwamba mfumo huu utaendelea, baada ya muda gani ambapo tunatarajia kwamba sasa ni wakati wa kufanya kura yenyewe ya maamuzi?
Baada ya bunge kupitisha, tuseme kwa mfano mabunge ya kaunti 24 yamepitisha mswada wa BBI, basi italetwa kwenye bunge, bunge ichapishe mswada sasa, no, mswada ipelekwe kwa IEBC. IEBC unde ile swali ambalo litaulizwa katika referendum wakati wa BBI, wakati wa uchaguzi. So muda ni haifai ipite siku 30 baada ya kupitishwa kwa bunge. Baada ya siku 30 IEBC lazima itoe huo mwongozo, ile swali ambalo litaulizwa pale kwa referendum. Yeah.
Naam, bila shaka. Na tukisalia tu kwenye hilo swali ambalo litaulizwa, manake kumekuwa kama tulivyoona ni kwamba kuna upande ambao bado unapinga ripoti ya BBI, kuna yale mapendekezo ambayo bado yanazidi kutolewa. Na kwa mfano kuna hili swala la kutaka ya kwamba Wakenya wasiwe tu na maswali mawili, ndio au la. Kuna wale ambao wanataka ya kwamba kuwe na maswali kadha wa kadha, ilhali ya kwamba Mkenya anapokwenda pale kupiga kura basi anapigia kura maswala wala si mswada wote kwa ujumla. Kulingana na sheria, je, kuna kipengee ambacho kinaruhusu hilo kufanyika ya kwamba awali tulikuwa tumezoea ni ndio au la, lakini sasa hivi kuna mapendekezo ya kuleta pengine maswali tofauti. Ikiwa hayo yatazingatiwa, ni kipi ambacho basi kinastahili kubadilishwa ama ni kwamba kitafanyika tu bila mabadiliko yote kuhitajika?
Kwa jumla mswada huo ni mmoja. Ni mmoja umebanwa wote mahali pamoja. Sasa ni kisheria ni vigumu sana, ambapo kuna gavana wa Makueni ashawasilisha kesi kotini kutaka pia kuchanganua hivyo kama ripoti yaweza hivyo kimoja iwe kimoja ama viwekwe vipengee tofauti tofauti, ambapo mwananchi anaweza chagua aseme hili ni zuri kwangu, hili silitaki, hili ni zuri.
Aha. No.
So ni kisheria ni mswada huo ni mmoja wote. Lakini sasa maybe mahakama itatuambia vile, itatupatia mwongozo, manake kesi already ishawasilishwa pale Supreme Court na watapeana their advisory opinion on the same. Yeah.
Hivyo basi kwa sasa hivi ni kusubiri ule mwongozo kutoka kwa mahakama ndiposa tujue mwelekeo ambao utachukuliwa.
Ndio.
Naam, tuzungumze kuhusiana na hilo swala tu la sahihi zenyewe na mfumo ambao utakuwa ukitumika wakati ambapo kura ya maamuzi yenyewe itakuwa inachukua mkondo. Na kuna hili tatizo ambalo swali ambalo Wakenya wamekuwa wakiuliza kwa wingi kuhusiana na, ndio kuna yale mapendekezo ambayo yamewekwa katika BBI yenyewe. Je, ni yapi ambayo yanastahili ama ni yapi ambayo Mkenya basi anastahili kuya ama anategemea kukutana nayo katika debe pale? Maanake sio maswala yote, kuna yale ambayo yanahitaji ile kura ya maamuzi. Je, hebu tueleze ni yepi maswala yenyewe?
Masuala ambayo yatakuwa kwa uchaguzi ni yale ambayo yana kidogo yanaathiri mwongozo wa katiba, yanabadilisha Katiba ambayo tuko nayo.
Aha.
Manake katiba yenyewe anasema katiba hii kuna vipengee vingi ambavyo vinaweza badilishwa kupitia mwongozo wa referendum. Kama kuna kipengee ambayo yataka kuestablish commission ya youth, hiyo haiwezi pitia bunge, manake hii commission itakuwa ya kikatiba kama JSC, kama PSC. Sasa manake pia kuna kipengee pia yataka pesa za mgao wa CDF haiko ndani ya katiba, lakini sasa kipengee kama hiyo, huo mgao wa CDF unawekwa kwa katiba ndani, so lazima hiyo ikue pale kwenye referendum swali hilo. Yeah.
Ile ya kuhakikisha kwamba fedha zinapelekwa katika wadi.
Yeah.
Kila kaunti ina zile fedha ambazo zinapelekwa katika maeneo ya wadi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata zile fedha zaidi pale mashinani na kwa urahisi.
Kabisa kabisa.
Na hivyo basi si masuala yote ambayo yatahitaji kupelekwa katika kura ya maamuzi, ila kuna yale ambao kama ulivyosema kuundwa kwa hiyo tume ya vijana ambayo itakuwa inashughulikia masuala mbalimbali yanayohusiana na vijana. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na kabla hata kufika katika shughuli yenyewe ya kuidhinisha zile kura za maamuzi, kabla ya kuamua kwamba tutachukua hatua hii na hatua hii, kuna hili tatizo ambalo Wakenya wamekuwa wakikumbana nalo na wengi wamelalamika hususan kuhusiana na kuhusishwa kwa umma katika shughuli yenyewe. Unakumbuka hapo awali baada ya ripoti yenyewe kuzinduliwa, kilichohitajika ni kwamba Wakenya wapate ile fursa ya kusoma ripoti yenyewe. Maanake ulikuwa unaagizwa usisikize tu kiongozi anavyosema, ila uisome wewe mwenyewe na utoe uamuzi wako. Unaona ya kwamba Wakenya walipewa nafasi ya kutosha ya kufanya uamuzi kabla hata ya mfumo wenyewe kung'oa nanga?
Wakenya ndio walipewa muda. Shida tuko nayo kikatiba especially kwa nchi hii ni tumewacha wanasiasa ndio wanachukua huo mwongozo. Wapata kama nyumbani kwangu, hii ni maneno yenye serikali inafaa ndio isambaze hizo vijitabu vya BBI. Sasa wapata ile ya karatasi fomu ya sahihi ya, kama pale nyumbani pale kwetu Bondo, fomu ya sahihi ilifika na wananchi bado hawajapewa zile vijitabu vya
Vya ripoti yenyewe, ehe.
BBI. Yeah. Sasa wapata kidogo yaleta mushkil, manake mwanasiasa anakuja akwambia hii kitu nzuri, sasa hauna jambo pale. Lakini Wakenya pia wajisomee wenyewe na wafanye uamuzi ambao wanaona unastahili.
Naam, kwenye ripoti ya BBI yenyewe inazungumza kuhusiana na kuhusishwa kwa Wakenya katika kutoa uamuzi mbalimbali. Kuna kipengee ambacho kinazungumza kuhusiana na kuhusisha Wakenya. Na unapoangalia humu nchini, je, unaona ya kwamba sasa hivi kuna mfumo dhabiti kweli wa kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanahusishwa? Maanake wengi wanasema ndio kuna public participation, lakini unapoangalia, je, kuna mfumo dhabiti kweli ama kuna marekebisho mbalimbali ambayo yanastahili kufanywa ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata ile nafasi?
Ndio Wakenya, kabla ripoti hii izinduliwe, ile tume ya Seneta Yusuf Haji ilizunguka Kenya yote. Walikuwa wakitembea kwa kukusanya maoni ya wananchi kwa zaidi ya miaka 2. Hapo Mkenya alikuwa na wakati kuenda kwenye tume hilo kutoa malilio yake, mchakato vile anataka maneno yasuluhishe. Yeah.
Naam. Na pengine mbali tuna kupeleka mapendekezo kwenye ripoti yenyewe, kuna masuala mbalimbali ambayo humu nchini yanahitaji kuhusishwa kwa umma, na kile ambacho tunashuhudia kwa wingi ni kwamba ikiwa pengine kuna eneo bunge ambalo linahitaji swala fulani, basi wananchi wanahusishwa kupitia pengine kwa chifu ama kiongozi fulani, kiongozi wa vijana. Je, huo mfumo unastahili ule ambapo kundi fulani linawakilishwa na kiongozi fulani? Maanake utapata kuna wale Wakenya wanapomsikiza kiongozi anapozungumza, anawasilisha maoni yao, wanasema ya kwamba sisi hata hatukuzungumza naye, hayo sio maoni yetu, ni maoni yake. Kunastahili kuwe na mabadiliko ili kuhakikisha kwamba mwananchi yeye mwenyewe anapata ile fursa ya kipekee kutoa maoni yake.
Ndio iko fursa. Shida tuko nayo Kenya kubwa sana ni vile nilivyosema awali, ni kuacha wanasiasa ndio wakue katika kuongoza mchakato huu. Manake mwanasiasa atakwambia kile kitu yenye yeye mwenyewe Inamfurahisha, sio kwa mwananchi. Lakini ukiangalia BBI ni kitu nzuri, si kitu mbaya. Manake pale kuna eneo bunge, maeneo bunge yataongezwa, mgao wa pesa kwenye counties itaongezwa. Ni kitu zuri, tuweza jaribu then tuone baadaye kama ni kitu zuri ama tunaweza punguza tena tukisonga mbele.
Na unapoangalia katiba ya humu nchini, pengine tuzungumze kuhusiana na muda ambao unastahili kuchukuliwa kabla ya katiba kufanyiwa marekebisho. Maanake wengi waliposikia kwamba kuna yale marekebisho yanafanyiwa katiba yenyewe, wanasema ya kwamba bado katiba yenyewe ni changa. Kile ambacho hakikufanyika ni utekelezaji wa katiba yenyewe. Wanasema ya kwamba haukupewa muda wa kutosha kutekelezwa, ila mabadiliko tayari yameanza kufanywa. Je, ni muda upi ambao unastahili kabla ya katiba yenyewe kuanza kufanyiwa marekebisho, ama marekebisho ya katiba ni mfumo ambao unaendelea na unaweza ukafanywa wakati wowote?
Waweza kufanywa wakati wowote, lakini kisheria kuna msemo usemao constitution and constitutionalism, kuishi kwa ile kuishi kwa vile katiba inataka. Waweza kuwa na katiba nzuri, lakini implementation kiasi yaleta shida mingi sana. So pale kidogo ndio kuna shida, manake mchakato wengine wanasema katiba hili bado lijakuwa implemented fully, tunataka kuirekebisha. Wengine wasema waweza badilisha wakati wowote. Ndio, waweza badilisha wakati wowote, lakini the spirit of constitutionalism lazima pia kidogo tuzingatie kwenye tukiangalia mchakato huu, isikuwe tu kubadilisha katiba then vitu zinaishia pale. Yeah.
Naam, kuna hili swala kuhusiana na mfumo wenyewe. Baada ya kupokea zile sahihi, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema ya kwamba kwa sasa hivi hawana fedha za kuanza mfumo wenyewe, na vilevile Wakenya wamekuwa wakizungumza kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao unakaribia, na vilevile sasa hivi kuna maandalizi ya kura ya maamuzi. Je, ukosefu wa fedha utaathiri vipi shughuli yenyewe? Maanake sasa hivi aliposema ya kwamba hawana fedha, basi tunatarajia kuona athari zozote katika mfumo wenyewe?
Italeta shida kidogo, but Chebukati na commission yake waweza leta ile inaitwa subsidiary legislation bungeni wakiomba fedha za kuandaa referendum ya BBI. Sasa ni kidogo kwa sababu pesa za BBI hazikuwekwa kwa bajeti ya IEBC wakati budget ilikuwa inapitishwa wakati huo. Sasa kitu yenye ambalo wanaweza fanya ni warudi bunge walete mswada wa kuomba fedha kutoka bunge ambalo litawasaidia kuandaa uchaguzi.
Na hiyo pia itachukua muda, manake kupeleka mswada pale bungeni muda vile vile.
Haichukui muda mwingi sana. Ukileta it's just a subsidiary legislation. Ule ni muda ambao ule ni nini ambao wapitishwa na wengi wa wabunge. Kwa kizungu yaitwa a simple majority ya wabunge pale bungeni.
Hivyo basi hiyo tu ndio ile lile jibu ambalo IEBC nalo kwa sasa hivi, ama pengine kuna mwanya mwingine ambao wanaweza kutumia kupata zile fedha.
Fedha IEBC ni commission ya serikali. Sasa fedha zile wanatumia ni imepangwa kwa budget. Sasa wakati huu ndio hawana pesa kwa sababu maneno ya IEBC haikuwa kwa budget, maneno ya BBI haikuwa kwa budget wakati huo.
Ya BBI.
Lakini sasa wakienda pale bungeni wanaweza sema malilio yao, kuna ripoti imeletwa ya BBI, tuomba fedha. Kwa sababu ni bunge ndiyo yapitisha fedha yoyote. Mtu yoyote hawezi toa fedha bila kosa kupitia pale bungeni.
Na ikiwa bunge pengine haitaidhinisha, IEBC ina nafasi ipi tena, ama ni kipi ambacho inaweza kufanya baada ya hapo kuhakikisha kwamba mfumo wenyewe bado unaendelea?
Itakuwa vigumu manake kusambaa hata kwa vijitabu, Wale agenti pale wa IEBC wataka kulipwa, itakuwa ngumu sana kuandaa uchaguzi wa referenda.
Na ningependa tuzungumze kuhusiana na sauti ya wengi katika ripoti ya BBI, na kama tunavyofahamu ni kwamba hauwezi kumridhisha kila mmoja kwa wakati mmoja, na kuna wengi ambao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na ripoti yenyewe. Makundi mbalimbali yamekuwa yakijitokeza na kusema kwamba kwa sasa hivi tulipeleka maoni yetu lakini hayakuzingatiwa. Kuna makundi ambayo yanasema hayakutajwa hata kwenye ripoti yenyewe, na sasa hivi tunavyoona ni kwamba tayari treni yenyewe ishang'oa nanga. Sahihi zimekusanywa, zimekabidhiwa kwa tume ya IEBC. Waliokuwa na malalamishi pengine wana nafasi yoyote pale, ama malalamishi yao itabidi wamesubiri hadi wakati mwingine ambapo kutatokea pengo?
Kwa sasa hakuna mwanya wa kuweka marekebisho ndani ya BBI. Wakumbuka kwamba ile tume ya Bwana Yusuf Haji na Daktari Olo, muda wao ushakwisha. Sasa hawapo pale, na hao ndio walikuwa wanaongoza ili gari la mchakato wa BBI. Sasa ni kama mtoto ashazaliwa. Sasa haizi rudi tena tumboni. Chakula kishapikwa, kishatolewa, kishaandaliwa, hakiwezi rudi kwenye jiko tena. Ni kama hivyo.
Na kuna wadadisi wengine ambao walikuwa wanasema ya kwamba ripoti ya BBI yenyewe ilipokuwa ikizinduliwa, kuna zile ajenda 9 ambazo zilikuwa zinazingatiwa, na vile vile cha muhimu mno ilikuwa ni lile swala la kuunganisha Wakenya. Na kuunganisha Wakenya sio maneno tu, maanake kuna mengi ambayo yalihitaji kubadilishwa ndiposa Wakenya wahisi kwamba wamekumbatiwa. Ikiwa mmoja amepoteza, basi asihisi kwamba amesalia pale nyuma. Lakini unapoangalia ripoti yenyewe, kuna wadadisi ambao wanasema kwamba kunayo mengi ambayo yaliongezwa pale ambayo wanahisi kwamba hayangestahili kuwekwa kwa wakati mmoja. Je, unaona ya kwamba BBI ilichukua mengi kwa wakati mmoja na ingestahili pengine kuzingatia masuala machache ambayo yalikuwa ni ya dharura zaidi?
Kitu moja sote twakubaliana ni kwamba ripoti ya BBI si mbaya. Asilimia 60, 70 ni nzuri, hilo kila mtu akubaliana. Lakini dunia yote huwezi kuwa na mchakato ambao wafurahisha kila mtu.
Naam.
Kuna wale wenye watakasirika, kuna wale hata hivyo vipengee bado vikibadilishwa kwa sasa, bado kuna mwingine atakuja baadaye na aseme tena pia mimi sikujumuishwa hapa hivi, maoni yangu ikujumuishwa. Huwezi furahisha kila mtu kwa mfumo wa kidemokrasia ambapo Kenya yatumia. So utapata wale ambao wataridhishwa ni sawa, but kama vile alivyosema rais pale juzi wakati wa maandalizi sherehe ya Jamhuri, kwamba hata yeye rais mwenyewe yajua kwamba hii kitu si nzuri, lakini kutakuwa na Kenya ishi baada ya ripoti ya BBI kupitishwa, kutakuwa na katiba, ukiona ni nzuri yaweza badilishwa baadaye.
Jamhuri.
Huwezi kuwa na kitu ambao ni kisawa wakati mmoja. Yeah.
Naam, tunapoelekea kutamatisha hasa kuhusiana na ripoti ya BBI, maanake wewe ni wakili, ningependa tuzungumze kuhusiana na hili swala, hili pendekezo la kuwa na afisi ya ule afisa ombudsman ambaye atakuwa na lile jukumu la kuhakikisha kwamba anawapiga pengine msasa wale majaji ikiwa kuna masuala ambayo yanahitaji kuchunguzwa pale, basi atakuwa na lile jukumu. Lakini kama tunavyofahamu ni kwamba jaji mkuu anayeondoka David Maraga amekuwa akisema ya kwamba kile kipengee kitahitilafiana na uhuru wa mahakama. Je, maoni yako ama kauli yako ni ipi kuhusiana na hicho kipengee?
Kipengee hicho ndio kizungumkuti kwa kubadilisha katiba. Wakumbuka kitambo ilikuwa ni rais ndio alikuwa na mamlaka ya kuchagua majaji, ikaleta shida. Katiba tuliyopitisha mwaka 2010 ikaleta ile commission ya JSC. Kwa hivi sasa JSC yafanya kazi nzuri ambapo hii ofisi ya ombudsman haihitajiki. Manake wewe kama Mkenya umekuwa na shida na kesi fulani kotini, utawasilisha malalamishi yako kwa JSC. JSC pale ndio ina process mzuri ya kuadhibu jaji ama hakimu ambaye ana kidogo ana Utohozi wa kikazi yameshafanyika. Kuna majaji ambao wamepelekwa pale kwa hiyo commission, vitu zimesuluhishwa pale. Manake ofisi ya ombudsman, shida inatokea ni kwamba ni rais ndiyo anamweka pale, ambapo kidogo sasa itakuwa ina interfere na, kwa sababu serikali pia inashtakiwa. Sasa ukienda mbali na ambapo serikali inaweza leta shida kidogo pale. Yeah.
Ni hususan kuhusiana na uhuru wa mahakama.
Yeah.
Naam, na pengine athari ni ipi ya kuwepo na ule mgogoro ambao pengine unashuhudiwa baina ya mahakama na serikali? Manake tunafahamu ya kwamba kila tawi la serikali linastahili kuwa na uhuru wake. Lakini athari ni ipi? Manake sasa hivi kuna ile hitilafu ambapo jaji mkuu anasema hivi, upande mwingine unasema hivi. Athari ni ipi ambayo pengine tunastahili kushuhudia? Manake jaji mkuu amekuwa akizungumza kuhusiana hili swala la kukosa kwa fedha, mahakama haijakuwa ikipokea fedha za kutosha.
Ni mchakato umekuwa na jaji mstaafu Bwana Maraga kwa muda miaka hii 4 amekuwa kwa kama rais wa mahakama, amefanya kazi nzuri sana. Hajategemea serikali sana, manake wakati alipoingia kulikuwa na huo mvutano kati yake na serikali. Amejitahidi, amepata wale wafadhili, amejenga mahakama mingi sana wakati huu amekuwa jaji mkuu. Yeah.
Naam, hivyo basi tunatumai ya kwamba ni mgogoro ambao utasuluhishwa hivi karibuni. Na tunapomalizia, kuna mtazamaji ambaye anauliza bado kuhusiana hili swala la ukusanyaji wa sahihi za kutumika kwa kura ya maamuzi, na anauliza kuhusu walitumia mfumo gani kuchukua zile sahihi, manake wananchi wengi hawakuhusishwa. Wengine wanasema ya kwamba wanahisi ya kwamba vile vijitabu hawakuvipokea, walisikia tu ya kwamba kuna sahihi kiwango fulani.
Vijitabu hivyo, kazi ilikuwa kukusanya sahihi milioni 1. Sio lazima upate watu wote milioni 48. Maybe hapo ndio anaweza kuwa na tashwishi kidogo. But vijitabu vilipelekwa. Nikiwa pale hata nyumbani niliona zinasambaa pale mitaani. Yeah, na vijijini.
Naam. Tunapotamatisha pengine tupate tu kauli yako ya mwisho kuhusiana na hili swala zima, hususan kuhusiana na BBI na vile vile uhuru wa mahakama. Kauli yako ya mwisho tunapotamatisha ni ipi?
Huwezi kuwa na kitu nzuri wakati moja. BBI ni nzuri. BBI ni kitu ambayo imeangazia masuala yanayoathiri mwananchi wa kawaida. Shida niko nalo na kero niko nalo pekee ni hilo kwanza, ofisi ya huyu ombudsman. Maanake kidogo pale wakati tulipitisha katiba mwaka 2010, mahakama imefanya kazi vizuri sana kutumia commission ya JSC. Kwa hivi sasa hiyo ofisi ya ombudsman tuko na pale JSC pia kidogo italeta shida, italeta tashwishi kuhusiana nao independence wa mahakama nchini Kenya. Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli yako, na bila shaka ni mjadala ambao unatumia kwamba umewanufai wa Kenya, manake wengi walikuwa wanasubiri tu hatua fulani inapofika basi wanaelewa leo hii tuko katika ukusanyaji wa sahihi, lakini kuna wale ambao wako wanafahamu baada ya sahihi basi hatua inayofuata ni ipi. Hivyo basi tunashukuru sana kwa muda wako na tunatumai ya kwamba yale masuala ambayo bado yana utata yatakuwa yanaangaziwa kwa kina zaidi. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Isaac Okinyo ambayo ni wakili. Tumezungumza mengi kuhusiana na IEBC na vile vile mfumo mzima wa ripoti ya BBI. Kumbuka ya kwamba shughuli ya kukusanya sahihi ilikamilika na sahihi zenyewe zikakabidhiwa kwa tume ya IEBC, ambapo bila shaka zitakuwa zinafanyiwa ule uidhinishaji ili kuhakikisha kwamba bila shaka ni sahihi kutoka kwa Wakenya ambao wamesajiliwa kama wapiga kura. Na baada ya hapo akatueleza ya kwamba sahihi zenyewe zitakuwa za mswada wenyewe utakuwa unapelekwa katika yale mabunge ya kaunti, ambapo zaidi ya mabunge 28 yatakuwa yanahitajika kuidhinisha ili shughuli yenyewe ikuwe inaendelea. Na basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Shukran sana kwa wote waliotazama. Kumbuka ya kwamba taarifa zaidi tunazidi kufuatilia kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 7. Utakuwa unapata maelezo zaidi hususan kuhusiana na uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Mwanahabari wetu Michael Mwandiga ni Taarifa ambayo anazidi kuifuatilia na atakuwa anatupa maelezo kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 7. Ni taarifa ambazo utakuwa unaletewa na mwenzangu Ben Troy Njue, lakini kwa sasa hivi mie naondoka. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Thuku. Kwa heri.